Kwa hiyo ndani yako unaposoma neno la Mungu, yani Roho wa Mungu anakaa ndani na wewe zaidi, anakuongoza ndani zaidi. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, shetani hawezi akakutawala, shetani hawezi akakusumbua sumbua ovyo ovyo, kwa sababu una silaha, ni silaha tosha pia ya kumshinda shetani. Amen. Kwa hiyo tunaenda kama kwa utu wa shetani ni mwili. Mwili, shetani anakudanganya katika mwili, nenda kacheze kamari. Hizo kazi za shetani, kamari. Shetani anakuambia nenda kafanye wizi, kaibe. Shetani anasema we ni Mungu amekuumba vizuri, lakini shetani ni roho, anakuingia na kushauri kama dada mzuri, nenda ukafanye umalaya ukajiuze. Huyo ni shetani ambaye anatumia mwili wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa unatakiwa kumpinga shetani na kumkimbia shetani. Na Mungu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe.